Bismillahir Rahmanir Rahim. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Viongozi wa taasisi wote mliopo, Sheikh Musa bin Ahmed, naibu katibu wa Baraza la Ulama na katibu wa Mufti na mwenyekiti wa Biitha upande wa Tanzania Bara, Sheikh Idi Hussein, Sheikh Tahir, na sote tulioko katika meza kuu na nyinyi mlioko mbele yetu, kina baba na kina mama, waandishi wa habari, vyombo vya ulinzi. Mimi kazi yangu leo niliyoyapanga kuzungumza yalikuwa mengi, lakini bahati mbaya wakati umefinyana na kikao kingine kikubwa ambacho tayari wakati wake umeshapita. Kwa hiyo nataka kufanya kazi moja tu ya kufungua, baada ya kusema maneno machache kisha niachiwe. Kwanza tufahamu tuna dhima kubwa kama viongozi wa taasisi mbalimbali mliopewa dhamana ya kupeleka mahujaji. Dhamana hii ni dhamana ya Mungu, sio dhamana ya mtu na mtu. Ni dhamana ya Mungu. Kila mmoja ambaye ana taasisi na taasisi yake ameweka katika utaratibu wa kwamba anafanya kazi ngumu kubwa nzito ya kupeleka mahujaji, aelewe yeye yuko katika dhima kubwa sana. Anatakiwa ajielewe, ajitambue, afahamu kwamba amechukua mzigo juu ya mabega yake, na mzigo huu ajue atakwenda kuutoa vipi siku ya Kiyama. Hilo jambo la kuangalia, na natanguliza maneno haya kwa sababu nyote mnaelewa kwamba taasisi zetu nyingi zimefanya mambo mazuri, lakini kuna nyingine zimefanya mambo ambayo yametia aibu na yameharibu. Kuna taasisi mpaka leo kiongozi wake hayupo hapa nchini. Kuna taasisi ambayo ilikuwa siku zote waziri mkuu anakuja BAKWATA hapa kwa sababu ya mambo yaliyofanywa na taasisi hiyo. Na sisi BAKWATA hatuhusiki, lakini tunahusika kwa sababu ya ile nafasi yetu ya usimamizi wa dini katika nchi. Serikali yote ilihamia kwenye ofisi yangu kwa sababu ya mtu kushindwa yale majukumu aliyoyachukua. Na nilisimama sana katika kuhakikisha huyu bwana hapati matatizo ya kuweza kumwangamiza, lakini makusudio ilikuwa ya kumweka mahali pabaya. Sasa sisi leo tuko hapa kwenye kikao hiki, baada ya mimi kuondoka, mtakaa mtazungumza mambo mbalimbali yanayohusiana na maslaha ya haji na nyinyi mliohijisha na taasisi zenu. Mnalotakiwa kuangalia, muangalie mambo ya Mungu zaidi, sababu hizi ni taasisi za kidini, sio taasisi za kibiashara. Mkiziweka katika sura ya taasisi ya kibiashara, ndio utajikuta unafanya mambo yasiyokuwa sawa sawa, sababu akili yako yote iko katika mambo ya biashara. Lazima iwe ni mambo yenye ikhlas ndani yake, unafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kinachotakiwa kufanya. Hicho ndio kinachotakiwa kufanya. Mkitoa ikhlas mkaiweka kando tu, mkabaki wenyewe, itakuwa tayari mnafanya biashara, hamfanyi hija. Kwa hiyo msimame katika kusimamia maswala, kuhakikisha kwamba mnafanya hija kama anavyotaka Mungu. Angalia katika ile aya inasema walillahi ala nasi hijjul bait. Hii lamu walillahi ala nasi hijjul bait ina tafsiri pana kama makataa matano hivi. Tunaifasiri lamu peke yake katika kuonesha umuhimu wa hija na namna ya kutekelezwa kwake na namna inavyotakiwa kusimamiwa kwake. Jingine ni kuhakikisha kwamba katika kikao chenu cha leo mnazungumza, mnakubaliana, mnatoka na jambo. Huo ndio Uislamu, mnatoka na jambo. Baada ya hapo, kitakachofuata ni utekelezaji, ni utekelezaji wa mambo, kwa sababu muda uliopo mfupi, tushaingia katika Januari. Leo mwezi pili, Leo mwezi pili, tarehe 2 Januari leo. Februari inakuwa ndio mwisho wa mikataba. Kipindi kifupi sana katika masuala yanayohusiana na hija, ni kipindi kifupi sana. Namna ya kufanya collection ya mahujaji ndani ya mwezi wa Januari mpaka Februari ushamaliza, sio kitu kidogo, ni kitu kimoja kizito sana. Na hija ya Tanzania ambayo hija yenyewe watu wengi wanakuja mfungo mosi. Mimi hija mimi mwenyewe binafsi na Sheikh Idi hapa tumefanya sana, na Sheikh Musa ndio wasimamizi wakuu wa hija BAKWATA kwa miaka hiyo zaidi ya miaka 30 tunafanya kazi hiyo. Tunajua hija nini, ina tabu gani. Hatuko hapa kuelezea hija, hatuijui hija. Tunazungumzia hija kama walimu wa hija. Tunaijua hija jinsi ilivyokuwa na uzito. Nyinyi wengine vijana sasa hivi tumeanza juzi hapa. Sisi tumefanya hija miaka mingi. Tunajua kuminyana na watu kule. Ni kipindi kifupi sana. Hija ya Tanzania, mahujaji wetu mwezi wa Ramadhani. Hata umsomeshe vipi, hata umueleze vipi, hata umuhimize vipi, yeye akili yake ilikuwa na mwezi wa Ramadhani tu ndio utakuwa msaidia kupata uwezo wa kwenda hija. Haji anawatia tabu viongozi wa taasisi. Sasa haya, huko miaka ya nyuma haya, hakuna neno. Mwaka huu kumetokea mambo makubwa sana ambayo alikuwa anaelezea Sheikh Musa hapa, na nyinyi wote mnafahamu uzito wa mambo hayo. Hayo ndio ya kuzungumzwa, tunafanyaje? Lipi lenye maslaha? Mbona idadi imekuwa kubwa? Zamani ukiwa na mahujaji wako 40, unawapeleka tu maskini. Ukiwa na mahujaji wako 50, una neno. Ukiwa na 100 unapiga makofi, una wengi. Sasa hivi unatakiwa mpaka 500, tufanyaje? Haya ndio masala ambayo yanatakiwa mtakapokaa baada ya mimi myadadavue mpaka mfikie mahala kwamba mmefikia katika hali ya kuyaweka sawa. Tena kuyakuwa sawa katika njia ya mapatano, sio magombano. Hakuna aibu kwa watu wanaonekana wana uwezo alafu akagombana katika jambo ikawa hawakuweza kufikia makubaliano. Lam ara min al-uyubi aiban kanaqsi al-qadirina ala tamam, sijapata kuona aibu yoyote iliyo kubwa kama watu wenye uwezo juu ya mambo fulani wanaweza wakayafanya yakakamilika, kisha wakashindwa kuyakamilisha. Hakuna aibu kuliko hiyo. Kwa hiyo nyinyi, we mpaka unapeleka mahujaji, ni mtu umekubalika, ni mtu umeaminika, ni mtu umeaminika. Alafu uje uvunje uaminifu wako kwa sababu ya kutokufanya vizuri tu au kuwa na vitu vyako katika kichwa. Viondoshe vile vitu katika kichwa, rejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nilikuwa ndio wasia wangu, nitoe wasia kidogo mpate kufahamu kwamba mko hapa kwa sababu gani, mnawatumikia wakina nani, mnawatumikia Waislamu wa Tanzania. Alafu kwa nini iwe sisi huku bara hatuwezi kufanya vizuri? Hamuli hamjiulizi swali. Kwa nini ndio sisi huku bara hatuwezi kufanya vizuri wakati sisi ndio wengi? Hata iwe vipi, kuna taasisi ngapi Zanzibar, lakini zitajazwa na watu wa bara. Haiwezekani kuwa ni kule peke yake, itajazwa na watu wa bara. Huku ni watu wengi. Kwa nini iwe nyinyi watu wa taasisi sasa ambao mnasimamia mahujaji mnashindwa? Sheikh Musa, hili ndio swali ambalo linashangaza sana. Mashekhe, viongozi ambao mnaongoza taasisi, hakuna jambo la shangaza kwamba na alafu mnaonekana ni watu mna uwezo, watu mna akili, mmesoma, mfanyaje, alafu mnashindwa. Ndio ile nikasema ubeti wangu, la ara min al-uyubi aiban kanaqsi al-qadirina ala tamam. Tufanyeni kazi vizuri, tupataneni, tukaeni vizuri, Tuhakikishe kwamba hija mwaka huu tunatia fora. Hija mwaka huu tunatia fora. Jingine, mengine wacha niache. Mengine ni juhudi za kutafuta mahujaji. Kila taasisi ifanye juhudi kubwa sana ya kukusanya mahujaji kabla ya wakati huu mnaojua wa Februari haujakwisha. Kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri, tusije tukapata aibu huko tunakokwenda. Nakumbuka mwaka jana jambo la wageni wale ambao walikuwa wanataka kuhiji kwa njia ya kwamba yeye ni mgeni lakini anataka kupitia huku ende akahiji. Nilifikia katika uzito mkubwa. Afu ikawa bahati mimi nakwenda katika mkutano Riyadh. Nafika Jeddah, nilikuwa na Tahir nadhani. Tukakutana na waziri pale VIP lounge. Uko hapa, twende tukazungumze. Nikamchukua kando tukazungumza. Afu pale pale akalifanyia ile jambo kazi na akampigia katibu wake na kila kitu, na akasema kwa sababu tutakuwa Riyadh nitakuleteni habari. Mimi nikaenda Riyadh, akaleta habari mambo hatua alizochukua. Mpaka tunarudi huku tukapata habari zilizokuwa zinafanyika kule. Kwa hiyo juhudi muwe nazo kuhakikisha kwamba mahujaji tunawapata, na kila jambo ambalo limeashiriwa na viongozi wetu wa Biitha basi lazima tukubali. Na Biitha lazima tuikubali jamani. Biitha ndio chombo chetu kimewekwa Biitha. Huko kote ukienda kuna magari yameandikwa Al-Bi'thatu Rasmia ni Jumhuria kadha kadha Nigeria au nini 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 mpaka mwisho. Kwamba Biitha ipo. Sasa tukizungumza Biitha tusione kama tunazungumza kitu kidogo, tunazungumza kitu kikubwa. Ni sisi wenyewe tu tuna izdiraa na ihtikari katika nyoyo zetu. Nadhani tunaelewana mpaka hapo. Lakini Biitha ipo. Hebu niambie Biitha hakuna wapi? Niambie. Hakuna mtu anaweza kusema hapa. Hakuna. Ndio maana nikasema mimi ni katika wazoefu wa mambo ya hija kwa miaka mingi. Toka wakati wa Sheikh Hemedi mimi napeleka mahujaji wa nchi hii na huyu bwana. Na saa nyingine tunakuwa wiki tatu tuko kule Maka na Madina tunamenyana. Nakumbuka uliwahi kumshika mtu mmoja Mwarabu kaenda tukamtwanga chini. Hata kutuchezea. Kwa hiyo nyinyi ndio tunaowaamini. Mkifanya vizuri, mimi hapa napata tiki ya kwamba ana watu barabara na ana viongozi barabara katika nchi yetu hii. Mkienda nani kombo kidogo, mimi nainamisha kichwa chini. Nainamisha kichwa chini. Mwaka jana kule Mina kulitokea vitu vingi, lakini nikainamisha kichwa chini. Na nikatafuta mbinu zangu za kuweka mambo sawa na balozi na nani na hivi. Kuna vitu vingine nyinyi hamjui sisi tunafanya kazi gani. Mnaona tu mambo yanakwenda unafikiri labda vimejua imekuja tu hivi hivi. Tumefanya kazi kwenda wahusia viongozi wa hija wa taasisi mbalimbali kuwa imara, kukusanya mahujaji kuanzia sasa kwa nguvu zote, kushirikiana kwa nguvu zote, kuwa pamoja katika kila jambo kwa nguvu zote, lakini kukubaliana. Baada ya hapa mtakuwa na kikao. Hicho kikao basi mkubaliane juu ya mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye. Sheikh Muhsin nadhani umenielewa. Na nukta nyingi nimeziandika lakini sasa siwezi kusema, muda utoshi. Lakini jingine ni kuomba mahujaji wote Tanzania nzima, kama ilivyotangazwa na Biitha yetu na kama ilivyotangazwa na kila taasisi moja katika kuelezea masuala ya hija, kwamba mwaka huu mikataba yote inafungwa mwezi wa pili, mwezi wa Februari. Wahakikishe kwamba wanajiandikisha. Ukiwa wewe unakwenda hija, hakikisha kwamba unajiandikisha mapema kwenye taasisi unayoitaka. Taasisi tunazo nyingi sisi hapa. Taasisi unayoitaka takajiandikishe mapema, lipia mapema, fata maelekezo ya taasisi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unataka kwenda hija uende hija. Sheikh Musa ameeleza hapa kwamba mtu atakapokuwa amechelewa mpaka ikafika mwezi wa Ramadhani ndio aleta pesa kwenye taasisi, Taasisi itamfanyia utaratibu wa kuhiji mwakani.
Taasisi haina neno, kwa sababu ikishaingiza pesa kwenye akaunti, pesa zinashughulika za kazi nyingi. Za kazi nyingi. Inshallah taala utakwenda kuhiji mwakani, lakini kwa mwaka huu wewe umefeli kwa sababu umechelewa kulipia, wakati taasisi ishakwambia, bei ishakwambia, wewe umechelewa mwenyewe. Sasa sije tena kukaja moja kwa moja kwa mufti, wewe mufti, taasisi imedhulumu. Taasisi haiwezi kudhulumu mtu, ila wewe unaweza kuidhulumu nafsi yako kwa kutokufuata masharti. Haya ndio mambo ya kuangalia Waislamu kokote Waislamu waliko wanaosikia waelewe kwamba mwisho wa mikataba yote ni mwezi wa pili, Februari. Na sasa tumeanza walillahi alhamd mwaka wa 2025, tumo ndani ya mwezi wa Januari, na leo ni tarehe 2. Siku zitakwenda haraka haraka. Tafuta pesa zako haraka haraka, kajiandikishe katika taasisi unayoitaka, usipoteze muda, uhakikishe kwamba umemaliza mambo yako wewe na taasisi, unangojea kwenda kuhiji. Baada ya hapo, kama alivyotueleza Sheikh Musa hapa, utajikuta umelipia alafu hukwenda. Sasa usije tena kwetu kutufuata ukasema wewe umedhulumiwa. Ni wewe mwenyewe umejidhulumu nafsi yako, lakini utakwenda kwa mwakani, Mungu akijalia utakwenda. Taasisi itakupeleka tu. Na hata ukija kwetu BAKWATA tutawaambia taasisi, mpelekeni mwakani inshallah. Utapelekwa mwakani, lakini ile hesabu yako ya mwaka huu itakuwa haiwezekani tena, kwa sababu tayari wewe mwenyewe umejidhulumu mwenyewe nafsi yako. Haya ni maneno tunawahimiza watu wote mahujaji wanaotaka kwenda, na tunawahimiza wale wanaowalipia watu. Kama kuna watu wanalipiwa au kuna watu wanawalipia watu wengine, wanatabarra, wanatoa, wanapeleka mahujaji kwenda kuhiji, basi waje katika taasisi kwa haraka, wawalipie kwa haraka, ili taasisi iweze kufanya mipango yake ya kuweza kufikisha mikataba na kuhakikisha kwamba inakamilisha kila kitu. Inshallah kwa haya ambayo nimeyazungumza, kuzingatia pia kwamba visa vitatolewa mapema tu Februari hiyo, baada ya kufungwa mikataba, wakati huo visa vinatoka. Hayo ni mambo ya kuangalia sana. Wenzetu katika nchi nyingine kubwa, Indonesia, Malaysia, wale wamejipanga, Nigeria. Mimi nimekwenda Morocco, kuna watu wanakwenda hija mwaka 2028 wameshajaa. Nilipitia kazungumza na viongozi wale, wameshajaa tayari. Sasa sisi tunadunduliza dunduliza hivi, uze mahindi kidogo, uze mchele kidogo, umtafute mtu akwambie ndio atakupeleka. Sasa hii inakuwa hija yetu ina taabu kidogo. Viongozi wangu wa Betha, insha Allah taala, nyinyi na wenzenu wa Zanzibar, ikifika kipindi cha mwakani, tuombe jamaa takhfifu kidogo, tuombe takhfifu kidogo, ili watupunguzie angalau. Bado nchi zetu ndogo hizi zina matatizo ya masuala mahujaji, inajulikana hali yetu na mambo yetu. Inaweza kuwa ukali mwaka huu, lakini mwakani mkasema na mambo yakawa mazuri inshallah taala. Baada ya kuzungumza haya, niseme kwamba kikao hiki nimekifungua na endeleeni na mambo yaliyoko. Mengine tutakuja kuitana kama viongozi wa taasisi, kisha tutakaa kuzungumza kwa upana zaidi ya masuala mbalimbali yanayohusiana na hija. Lakini nadhani kwa haya niliyozungumza tutakuwa mmenielewa, na insha Allah taala tuweke mambo yetu yakae vizuri, na hatuna jambo jingine la ziada. Kuna jambo sawa?